Fika ukidhaminiwa na Sandaland the only one.
Kwanza naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Wana Simba, dua zetu na sala zetu nafikiri ndio sasa zinaanza kuonekana. Sandaland on the one.
Ndio.
Sandaland kama Sandaland, nachoambia wana Simba, Sandaland ilikuwepo.
Ndio.
Sandaland ilikuwepo, Sandaland imerudi tena, Simba nguvu moja. Ndio haya tunayoona.
Ndio. Pengine tutegemee kuona uzi wa aina gani? Tumetoka kuwa mdhamini wa Vunja Bei, hivi sasa tuko na Sandaland. Vunja Bei alikuwa anafanya maajabu yake, hivi sasa ni uwanda wa Sandaland. Mnategemea kuona uzi wa namna gani? Ahmed Ally ameshamaliza maneno kwamba ni uzi ambao unaweza hata ukaendea kutolea posa, unaweza hata ukaolea badala ya kanzu na suti.
Ndo manake Sandaland ana baya, Sandaland yuko vizuri, Sandaland anaelewa.
Ndio.
Na ndio maana alivyong'ang'ania ile tenda kwa pesa alizoweka amepata ile tenda. Kwa hiyo najua Sandaland yani atatufurahisha sisi wana Simba. Ndio kama unavyoona tayari mzigo umefika mapema.
Ndio.
Dirisha la usajili halijafunguliwa tayari Sandaland kashaleta mzigo. Kwa hiyo nashukuru sana viongozi wangu kwa hicho walichokiona kutuletea Sandaland hands one. Kwa hiyo nimefarijika mno. Nimefarijika mno kakaangu ujua Sandaland. Kwa hiyo uzi kama uzi na imani wana Simba sasa ile burudani ya mavazi ndo tunaanza kuipata. Najua kabisa ni mtoko hata kwenye nyumba ibada unaenda nao na uhakika. Kokote kule unaenda nao pasi na shaka na yote, na sijauona, lakini jinsi nilivyomsikiza mwenyewe Sandaland pale siku ya uzinduzi, mwana Simba, uzi ukishaanza kutoka jitahidi upate. Na imani kwa maelezo ya Sandaland mwenyewe.
Ndio.
We mwana Simba ukiuvaa ule uzi, hata ule Israeli mtoa roho akikutomovaa atakuacha, atachukui roho yako. Na uhakika kwa hilo.
Bana, katika kitu ambacho kina trend hivi sasa, pengine kwa upande wenu mashabiki sijajua mnakichukuliaje. Watu wengi wamekuwa wakitaka kuiona thank you ama kwa heri ya Sawa Dogo Ismail, mchezaji wenu ambaye amesajiliwa dirisha dogo lakini hajaingia moja kwa moja katika mfumo wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Katika hili kwanza mnalizungumzaje kama mashabiki, lakini je, anastahili kupewa thank you?
Haya mengine tunawachia viongozi wetu. Kwa mfano kama ukiangalia Sawadogo, ujio wake hajabahatika kucheza mechi kivile. Kuna mechi kama Dodoma alionyesha kiwango kizuri tu, tuliona.
Ndio.
Kwa hiyo ukimwangalia Sawadogo uchezaji wake kuna vitu kidogo alikuwa amekosa kosa, kama alikuwa amekaa benchi muda mrefu, nafikiri kwa mambo yake ya majeruhi na nini, lakini kama Sawadogo kwangu mimi sio mchezaji wa kumbeza kivile. Viongozi wetu ndio wanajua kama atabaki sawa, kama ataondoka sawa. Sisi tunachotakiwa wana Simba sisi ni kuombea dua, tunasala viongozi wetu watuletee wachezaji wale ambao watatupeleka katika ile nchi ya ahadi. Kwa hiyo nina imani uwepo wake, kama atabakishwa sawa, kama ataondoka sawa. Najua viongozi wetu kama ataondoka wataleta mchezaji mara tatu yake na Sawadogo ambaye tulimpachika jina la Mafisango atakayekuja kaka. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi nao, tuna imani kabisa.
Watani wenu wa jadi Dar es Salaam Young Africans, jezi nambari 6 ambao alikuwa akivaa Faisal Salim Fei Toto ameondoka hivi sasa, anatumikia klabu ya Azam. Kitu ambacho kina trendi hivi sasa kwa watani wenu wa jadi ni kwamba Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga, anasema anapokuja huyu mchezaji anawakumbusha kipindi cha Ramadhani aliwaambia wenzake wakafuturu, alafu yeye akaendelea kucheza peke yake, alafu baada ya kurudi wakarudi wakakuta mechi 1-0. Hivi hizi utani ambao unaendelea katika timu hizi mbili hamjatambulisha, lakini mitambo ama tambo zimekuwa nyingi sana. Mnaonaje katika kuelekea msimu unaofuata?
Ye tambo kama sisi tushazoea, sisi huko tushaachana kugombania mchezaji na wao. Yaani mchezaji kama unavyoona atoke kwetu, labda wao labda ndio wamgombanie, lakini sisi sasa hivi hatuwezi kuchukua mchezaji pale kwao aje kwetu. Sisi target yetu kama kuchukua mchezaji labda tu
Simba hamwezi kuchukua mchezaji kutoka Yanga.
unaangalia sisi sana sana tunaona tunachukua mchezaji labda Wydad, Raja Casablanca, Mamelodi, ndo level sisi za kuchukua wachezaji kule kwao kuja kwetu sisi.
Ndio.
Sio wachezaji kuchukua, kwa mfano uchukue kwao unachukua mchezaji kwa lipi? Ni vitu viwili tofauti. Sisi ukiangalia katika kafu sasa hivi na wao ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima tuchukue mchezaji ambaye yuko level ya juu ndio sisi tunaweza tukachukua. Lakini kwa hapa sisi hawatutishi wao watachukua mchezaji wa aina gani, si haitusumbue. Mimi ningesikia labda Mamelodi nani Mamelodi, ningesikia Wydad labda amechukua mchezaji kidogo ndio kidogo tungeumeza vichwa. Lakini kwa hawa si haitusumbui. Tunajua vizuri kuliko nao wanavyotufikiria sisi. Tunaelewa vizuri mno. Na ndio maana kama Simba Sports tujue sisi tuna asili kama tuleka logo yetu ya Amerika, taifa kubwa. Unajua Simba tulijitaga taifa kubwa.
Wenzetu wale wakajitaga, nakumbuka walijitaga kama Umoja wa Mataifa, sisi taifa kubwa, Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo unapokuwa taifa kubwa hutakiwi kuumiza kichwa kivile, yani kama unavyoona Amerika umizagi kichwa. Kwa hiyo unaposikia taifa kubwa kwenye nchi nyingine lazima una watu wako kule umewapeleka, na kama sisi Simba Sports kule nako tumewapeleka sisi watu wetu kwa ajili ya kuangalia tu, kuangalia wanaishi vipi, wanafanya vipi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaelewa sisi hatusumbui. Tunaongelea, unapoongelea na Simba ni timu ambayo sasa hivi tuko level nyingine sasa. Tunafikiria kwamba tuweke bajeti yetu bilioni 25, 23 mpaka 30, tunakondoka. Tushatoka huko kwenye bilioni 20, tushama, tuko level nyingine 20 na kitu kwenda juu huko. Kwa hiyo unapoongelea Simba kwa Tanzania ni vitu vitu tofauti na timu zingine. Tupo tunacheza nao, lakini tuko mbali sana sisi na wao kaka.
PASI MILIO tukizungumzia hivi sasa, tayari majirani zenu wameshaleta kocha mpya. Aliyekuwa kocha wao ametoa mkono wa kwaheri. Sijajua kipengele gani ambacho kimemuondoa Nabi katika kikosi cha Yanga, lakini pengine kwa upande wenu kama mashabiki, kocha wa Yanga mnamuonaje? Tayari wamemposti, alicheza timu fulani, alifika sehemu fulani, mnamuonaje kwa upande wenu?
Jana nilikuwa naongea kwenye interview yangu moja na chombo kimoja cha habari, watu wakajua kama anafanya masiala. Nimefuatilia CV zake, yanairudia yale yale.
Ndio.
Bora tangemchukua kuna ule dada yetu Edna Lema.
Edna Lema huwa alikuwa akifundisha Yanga Princess.
Bora angemchukua Edina. Ndio huyo, bora angemchukua Edna Lema kuliko huyo jamaa.
Kwa nini mzee?
Wameakanyaga. Wameakanyaga na watu waamini kitakachowatokea. Yule sio Mwargentina? Ana uwezo, ana uwezo. Wale wamepaparika baada ya kuona sisi tumechukua Brazil, Robertinho Oliveira, wao ndio wakaona mchukue yule pale Mwargentina. Na warudia tena kuambia kama vipi, yani wa kanseli wamweke pale Edna Lema, atawasaidia kuliko Mwargentina ambao wanamtegemea.
Na wanasema hajae kumalizaga msimu, anaondoka.
Na kwambiaje kweupe. Yaani mimi sitaki vitu, yani nachosha ushauri wa bure. Kule tunao wengine marafiki zetu tunawajua. Ushauri wangu mimi wa bure, yani yule Mwargentina waachane naye, wamlete pale Edna Lema, atawasaidia kuliko huyo Mwargentina wenyewe wanamtegemea. Atazalilika na watu amini. Bora Edna Lema huyo hapa atumie hata gharama kubwa, anaondoka tena uso wa kima kwao. Huyo si mabasi haya yaliyokaa steli kama kima, anaondoka tu kwao.
Uso wa kima ni nini?
Sasa kwa mfano kama yule mzungu hadi apende aeroplane, hiyo gharama yake avunje mikataba. Vinginevyo ndo atakuwa yale, anaweza akapigwa pini wale kusajili kwa kasheshe. Oh.
Bana, PASI MILIO cha kumalizia, una neno gani unaambia wana Simba, una neno gani unaambia wapenzi wa soka Afrika?
Mimi sana sana nachoambia wana Simba wenzangu, viongozi wetu kazi wanaoifanya tunaiona. Sasa hivi watatuletea wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, wachezaji wenye thamani ya mabilioni. Mabilioni ndio wachezaji ndio, sio kwenye shilingi shilingi, mabilioni ndio wachezaji tutakaokuwa nao. Sisi kazi yetu kubwa sana hapa. Ukiwa mwana Simba Mkristo, usikubali kukaa mwezi mzima bila kwenda kanisani.
Ndio.
Ukiwa mwana Simba wewe Muislamu, usikubali kukaa mwezi mzima bila kwenda masjidi au msikitini, yani kwa lugha fasaha msikitini.
Ndio.
Tuombe dua viongozi, tuombe dua viongozi wetu, tuombe dua wachezaji wetu wasiwe na majeruhi majeruhi wengi kivile. Tutulie. Tusisikilize wachezaji wa kwenye magazeti kwamba oh, tumemsajili huyu, huyu walimtaka viongozi wa Simba wamemkosa. Hapana. Mchezaji yoyote tunayemtaka sisi Simba Sports tutaambiwa na viongozi wetu tumemtaka huyu, tutamchukua huyu.
Ndio. Ndio.
Mweneja wetu wa habari Ahmed Ali Nikolaiza atatuelezea tumemchukua huyu, tumemwacha huyu, tutakuwa na huyu, tunaendelea na huyu. Hapa kwenye magazeti na nini waachane nayo, wasisikilize wasisikilize sikilize kwenye magazeti bwana.
Amtaki mbambamba.
Watuliwe, moyo wao baridi. Wale na majuisi kama mimi ninavyokunywa kwa babu Zero hapa Sinza, sina pressure, tunakula juisi tu wana Simba, tuna enjoy, tuna fly. Mzee wa mipasi milioni hapa. Sina au sizalo bajaji ndege kufikisha nyumbani.
Usizarau bajaji.
Nachoambia wana Simba watulie, watulie kama namba moja. Mambo ni yale yale, japo waelewe duniani hapa ilianzaga dhambi, baadaye kaja sheria, lakini sasa hivi watu wanaogopa sheria kuliko dhambi. Mshamba elewi kaka.
Bwana, kitu kikubwa alichosema duniani ilianza dhambi ikafuata sheria, lakini sasa sheria inaogopa kuliko hata dhambi. Mimi ni Dos Santos Samis JR. Instagram ni Khamis JR underscore, sio Khamis ya Kiswahili, ni Hamis ya kina Modric ile ya C pale mbele. Tukutane muda na wakati mwingine. Nilikuwa na muda mzuri na PASI MILIO Simba Ulaya. Kwa heri.